Naibu Rais William Ruto ameitaka jamii ya kimataifa kuwa macho kuhakikisha uchaguzi wa urais mwezi Agosti hautavurugwa wala uamuzi wa wapiga kura kubatilishwa. Ruto aliye ziarani Marekani amesema kuna njama ya kuwashurutisha na kuwakandamiza Wakenya wapige kura kwa njia fulani, huku asasi za serikali zikitumika kufanikisha siasa za urithi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti kimeonekana kama cha farasi wawili, huku Ruto akikabiliana na kinara wa ODM Raila Odinga. Rais Kenyatta anapiga jeki kampeni za Odinga baada ya kutofautiana na naibu wake.
Is on the ballot is the democracy of our nation and whether we truly have the opportunity to make free choices devoid of blackmail, threats, and intimidation. In fact, if you understand a bit of Kiswahili, that's what informs the current push by many Kenyans to say hatupangwingwi, meaning we want to make our choices without being choreographed or chaperoned or blackmailed or intimidated. The country is deep in discussion about our democracy, the status of our democracy, the threat to our democracy, and the freedom of choice that people can choose freely without blackmail, intimidation, threats.